Yumba yumba ngamia kwenda Madina, huku akilia machozi ya mfaraji. 19 dakika zimeshakatika baada ya saa 3, saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Kaswida hiyo akayumbayumba, ngamia aliyumbayumba wakati alipokuwa anaenda Madina, tena huku akilia kwa sababu ya ile shaki aliyokuwa nayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha kwao kwa kuzaliwa, amewaacha wa kwao na akaiacha damu ya kwao, na anaelekea hivi sasa mji wa Madina. Kaswida hiyo murwa kabisa utaipata kwa ukamilifu wakati wa salamu. Wakati wa salamu, kipindi cha salamu hapo mnafanya request ukiwa naye Madina Idi, kijana mwepesi Mwarabu wa Pemba Omar Khalfan, alafu kama kawa kama dawa daktari akiwa hapo na yeye anapuliza mabomba jioni, lakini ni vijibomba. Asubuhi ndio kuna mabomba, jioni ni vijibomba vidogo vidogo vya vile vya waitwaje vile vya wale watoto kwa chanjo zile. Jioni ni chanjo tu, lakini asubuhi ndio unapata bomba kamili. Msikilizaji, awamu ni ya tatu na ya mwisho, kipindi hewani ni Dau la Iqra, bado ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud na hodha mwenza jike la Simba au Simba jike Ramla Abdi pamoja na Mara Ghafla bin Vu
Daktari Fahamu hapa Kazungu.
ndani ya dau.
Naam, tunazidi kuelea juu kwa juu. Ndoano tunazo sisi, nyavu tunavyo sisi, dau ni letu, bahari ni wasikilizaji.
Ehe. Ehe. Ndio.
Sijui gari bro, unaelewa?
Fahamu Kazungu, kuuliza tu hii jina Kazungu ilikuwa inapewa labda mtu akizaliwa akiwa cheupe sana ama
Na Kazungu, ili jina la Kazungu nataka kulifafanua vizuri, si mambo ya wazungu, lakini tabia ilipoko.
Ehe.
Sasa ukizaa mtoto akiwa ni mtu wa kuchagua chagua, mtu wa chagua chagua, unaona,
Ehe.
Hataki uji, anataka maziwa.
taki nini taki nini, yani mtu kutaka kubewa, mtu ana tabia kizungu kizungu, huyu kazungu huyu, unaona, inakuja hasa ikapoa hivyo.
Ehe.
Na Wagiriama wanaamini hivyo kwamba mtu yoyote ambaye anaishi maisha ya kutaka kwamba asikizwe yeye. Sasa hivi nisikize Kazungu. Umepata? Sasa ndo Kazungu, unaelewa?
Asante sana daktari, nimekubali. Nimekubali. Unajua, by the way, kule sasa hivi by the way mimi Mgiriama, sisi Wagiriama majina watu utapata mtoto aitwa Riziki, Tabu, Shida, basi anaendana tu na jina vile alipopewa, lazima kuna sababu pale.
Ndio. Kuna sababu fulani, lakini hautawahi kusikia president anaitwa Shida katika maisha yako. Nakwambia hautasikia ati our president Michael Shida ama Samson Shida, wewe hutasikia.
Hakuna hiyo.
Umeelewa? Hutasikia engineer aitwa Tabu. Hakuna. Haya majina yako pale pale. Aliolewa akaachwa, mara sijui akafumaniwa huku, akapelekwa kule. Haya majina ya Giriama. Nafikiri ukienda kule sehemu za Ugiriama unajua wenye kuuza pombe wengi ni Shida na Tabu, Shida na Tabu hapo.
Sana.
Unaona? Wana baba na dhiki nyingi. Ndio mimi kaja nikauliza, yaani basi sisi tuwe tu kweli. Mwenyezi Mungu alituumba tu watu wa shida namna hii. Hakuna siku itafungua biashara moja kubwa. Unaona? Angalau biashara moja kubwa usikie leo kina Tabu na kina Shida na kina Riziki, ndio maana Tabu wana biashara fulani. Hakuna.
Hakuna hiyo.
Ni hapo hapo kwenye kuuza omena kidogo mnazi pale, biashara ambayo hai balaa tu.
Haya, tutairevisit hiyo.
Tutarevisit.
Acha nayo. Twende kwenye mada yetu ya siku.
Mada kuu ambayo lazima tuipigilie msumari. Hii mada kuu labda nimwachie my sister. Wajua hiyo karibu na serikali karibu. Unaona? Hiyo karibu na serikali.
Haya, kwa kuna sauti hapa nataka nicheze, lakini naona kuna hitilafu kidogo ya kimitambo.
Aha. Mhm.
Anyway, haya, kulikuwa kuna sauti hapa, Fahamu, daktari Fahamu, nicheze kuhusiana na Suala zima hili la hawa ambao ni mpango huu wa kumbandua naibu wa rais madarakani. Unajua tumekuwa tukizungumzia sana suala hili, tumekuwa tukilizungumzia sana suala hili daktari, na imekuwa ni atiati, ni maneno ya huku na pale, watu wanasema hiyo bwana ni wenyewe wanasema ni uvumi, uvumi. Lakini ni kwamba hivi sasa daktari, huwa yawayo hayawi yasiyokuwa, na leo huenda suala hili likawa ni lenye kuwekwa kwenye meza ya mjadala.
Huenda ikawekwa,
huenda mchana wa leo. Hoja imeiva, wabunge sasa wamejitokeza kinaga ubwaga.
Kuhakikisha kwamba wanapitisha yale yao waliamua kuyapitisha
sana.
Najua bila shaka hapo alipo mzee wetu yule anapiga anafunga tero. Unajua kufunga tero kwamba isifanikiwe hilo jambo, lakini kuna mengi ya kujiuliza. Unaona?
Hapo juzi alikuwa na kikao na wale waandani wake wabunge ambao wanamuunga yeye mkono pamoja na mawakili katika hali ya kujadili kwamba ni mambo gani ama ikiwa hii kitu ni kweli basi tunaikabiliana nayo vipi? Vipi tutaweza kukabiliana nayo ikiwa itakuwa ni kweli? Walikuwa na hicho kikao, na hivi sasa ni kwamba waliokuwa wakifuatiwa ama wakipewa huu mswada wa upeleke bungeni walikuwa wanakataa.
Ukitaka kujua kwamba ndizi itakuwa shambani, utajua kwa ishara ya mgomba.
Ndio.
Ushaelewa? Tayari kuna posta zimeanza kutembea kuanzia asubuhi ya Ruto na Kindiki zimeanza kutembea. Watu wana kama kuna mtu mahali amesema wapeni mudi watu kwamba hivi ndivyo ilivyo. Unaona? Huu mswada unapokwenda tayari kuna posta zinatembea kwa social media kuonyesha kwamba oh jamaa, hii ndio style tunaenda na hii. Kwa hivyo kuna mtu nyuma yake anapika chakula hichi. Na ni kumfanya deputy president ajikute kwamba hana watu. Unaona? Na hii ni makosa makubwa sana. Ruto alipewa nafasi wakati wa Uhuru akapiga miaka yake 10 bila kesi. Ushaelewa? Huyu bwana angepewa muda wake hata kama ni miaka 5, tutamrekebisha inshallah. Tutamrekebisha hiyo miaka 5 ikisha. Unaona?
Kwa hivyo wewe daktari unaona swala hili waachane na swala hili ya wabunge.
Angeachwa Maana tushapiga miaka 2 ndugu yangu, tushajua yuko wapi, wewe tushajua yuko wapi. Unaona? Sisi wenyewe binafsi, mimi binafsi kama daktari Fahamu, nishajua yeye ni deputy president wa Mount Kenya.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa? Mimi binafsi. Hata nikaulizwa leo na kesho nitakuwa na ushahidi wa kusema. Nitakuwa na baadhi ya clip, nitaambia si hapa, si ndio huku, si ulisema hivyo. Mpaka juzi akasema katika nyumba ina watoto wengi, lazima utaangalia wako kwanza. Kwa hivyo wao ndio atangojea, naangalia wangu kwanza. Huo msemo tayari mimi nikatia tiki, nikasema okay, huyu ni baba sema.
Sasa huo msemo au hiyo misemo ni moja katika sababu ambazo zimeorodheshwa za kumtimua Rigathi Gachagua afisini. Wenye hoja ya kumtimua wanasema kwanza anafanya matumizi mabaya ya ofisi kwanza, pili nidhamu, amekosa nidhamu za kiofisi kama naibu wa rais. Tatu, ana matamshi ya kugawanya, yani matamshi yake yanagawa baadhi ya Kenya na sehemu nyingine ya Kenya. Wanasema kwamba hana hizo adabu na desturi za uongozi kuwa naibu wa rais. Kwa hivyo hiyo misemo ambayo wewe unaizungumzia ni ipo katika orodha ya sababu ambazo Rigathi Gachagua ndo anataka kutimuliwa mamlakani.
Bila shaka concern iko. It's a big concern ya kuwa wakati ambapo unamuona kiongozi tena mkuu ambaye amepatiwa wadhifa mkubwa, unaelewa, kujaribu ama kuonyesha ya kuwa anajaribu kuwagawanya Wakenya on political lines, on tribal lines, unaelewa?
Ndio.
Kwa sababu sisi kama Wakenya tumetoka mbali na masuala ya tribal politics ni mambo ambayo in the next 10 years, in the next 20 years tunataka kuona ya kuwa Kenya inakuwa nchi ambayo Fahamu Kazungu ambaye tunajua ametoka Coastal Province anaweza wania kiti Western.
Ndio.
Ndio.
Umeelewa?
Mhm.
Wakati ambapo hatakuwa judged kwa sababu ya mahali ametoka, bali utendakazi wake.
Mhm.
Umeelewa? That's where we are headed. Lakini wakati ambapo unamuona Vice President ndiyo yuko katika on the front line kueneza masuala ambayo yanatutia sisi wasiwasi ama hofu, unaelewa?
Mhm.
Ni jambo ambalo lazima likaliwe na lizungumziwe, unaelewa?
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo that's the reason why kulikuwa na ile censure motion ya kumuelezea ya kuwa oya, kuna mambo ambayo unafanya hivi sasa na haitufurahishi sisi na haifurahishi Wakenya kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
Ni jambo ambalo linaleta wasiwasi, inaleta ile, yani kuna kuwa na ile rivalry ambayo haitakikani kukua pale, unaelewa?
Mhm.
Kwa hivyo mimi sioni makosa ya ile censure motion ambayo ilikuwa inaletwa hapo mwanzo.
Ndio. Mhm.
Ni kama tu kwa nyumba, wakati ambapo tunapenda kutumia family setup and all that, wakati ambapo kama wewe Fahamu Kazungu, baba wa nyumba, wakati ambapo unamuona mtoto wako pale nyumbani, labda umeletewa complaints na walimu hapa na pale, unamkalisha chini. Huwezi sema tu hapana, nyinyi mnaonea mtoto wangu kwa sababu labda yeye yuko hivi na hivi. Hapana, mkalishe, jua shida iko wapi, jaribu kutatua ile shida, umeelewa?
Mhm. Sana.
That's the reason why I think it ni sawa. Ni sawa wakati ambapo mtu anaonekana ana divert kiasi, ambapo ile impact ambayo italeta ama results ambayo italeta itakuwa more on the negative side than the positive side. Mtu kurekebishwa hakuna makosa.
Haya, daktari yeye anasema angepewa wakati kwanza. Hata na tukumbuke juma lililopita wikendi iliyopita, wakati wakizungumza kwenye mikutano ya kanisani, alitamka hili neno akisema kwamba akimwomba rais kwamba niache nifanye hii kazi, niache nifanye kazi hii miaka ambayo imesalia, niache nimalize, ndio tuangalie mambo mengine baadaye. Kwa hivyo Daktari Fahamu anasema anaunga mkono swala hilo, lakini pana wabunge tayari ambao wameshatia saini, wamethibitisha, mmoja wao akiwa ni Owen Baya. Gladys Shollei ametamka kabisa akisema kwamba ilikuwa ni hivi juzi, akimwambia kwamba umezidi hapa palipofika sasa, umepindukia, mlima lazima tutaung'ata. Na leo mlima utang'atwa mchana wa leo. Ndio matarajio ya kwamba motion utawekwa. Ulianza Senate, lakini Mungatana anasema sio kumbandua, nimeomba tu atizamwe mienendo yake na tabia zake na kauli zake. Lakini wabunge wao wanasema tayari wana hizo sababu za kutosha za kuweza kumbandua kikamilifu madarakani. Je, msikilizaji, umefika wakati hivi sasa Rigathi Gachagua anyoroshwe? 0727444454 au
0738648881.
hizi ni nambari za moja kwa moja msikilizaji, pamoja na ujumbe mfupi unaweza ukatupeperushia katika nambari zizo hizo na utuelezee, je, wasaa muafaka umewadia Riggy G kunyoroshwa na mlima kumegwa? Manake walisema tusiguse mlima, na leo kuna wanaume na wanawake wanataka kuugusa.
By force. Wanataka kuvunja defense ya Arsenal.
Wanataka kuvunja defense.
Defense ya Arsenal. Haivunjiki bro ile. Lakini sasa leo itakuvunjwa.
Jamaa leo wanasema leo tunathubutu. Wanataka wanasema kwa kizungu kudea. Sisi Waswahili tunasema kuthubutu. Unakuta jamaa anakuambia wewe nitakupiga kofi, unamwambia thubutu, anakuambia thubutu, mpige uone. Pige tu uone.
Lakini kwa upande mwingine, Aboud na Fahamu Kazungu, don't you think it's unfair? Kwa sababu viongozi ni wengi sana ambao wamekuwa na matamshi ambayo hayapendezi, lakini why him?
Lakini sasa Riggy G wajua ni wa kitaifa, lakini yeye mwenyewe akajishusha hadhi akajifanya wa Kinyeri. Sasa hapo ndo matatizo ya problem. Bin Juma.
Marhaba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlima unatingiswa leo.
Hautingishiki.
Amekataa.
Hautawahi wala hautaweza
Kule Mombasa wasema leo ni leo, wasema kesho ni mrongo.
kabisa. Wasema ngoma inayopigwa
Ndio, ndio hapo hapo na wachezaji hapo ndivyo ichezwavyo.
wachezaji. Ndio hivyo sasa. Ni kama vile dadangu, mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie amjaze kila kheri.
Amina.
Wallahi namuomba azidishe elimu kwa political analysis.
Ndio.
Aingie katika hiyo nini idara bana.
Kabisa.
Kabisa wallahi Ramla mashallah. Wajua katika constitution yetu kuna mahali ambayo inasema kuwa you can express yourself.
Ndio.
Expression, right?
Ndio.
Na wanasiasa wamekuwa wakijiexpress zaidi wengi, lakini hakuna hata mmoja amechukuliwa nini hatua ama nini, sio?
Ndio.
Na ukimwangalia ushahidi gani ambao ndio unapelekwa mbele ya nini, mbele ya parliament ya kuweza kumrekebisha na anaitwa nani, Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua.
Kwa ushahidi upi? Lipi ambalo amesema ambalo watu wakienda waseme kweli watu wamegawanyika? Kama si watu wanajigawanya wao sasa hivi kutokamana na kufutwa wao kazi na kila kitu na kuonesha kuwa hawako na ukaribu tena katika nini upande wa rais. Sasa wanaona huyu bwana ndio anataka kutufungia sisi milango, kwa hivyo tumpige vita.
Ndio.
Sawa. Sasa ukiambiwa tu hapa sasa hivi redioni tuseme okay, ushahidi tujaribu kugundua ni upi ambao ndio ushahidi tunaweza kumtoa nao kwa matamshi yake. Utakuta kwa yeye alivyokuwa anazungumza pale mwanzo akichukua serikali, alikatazwa na nani?
Ndio.
Na nani alisema tunaleta motion ya kusema huyu bwana huyu anasema maneno makali sana. Iko imechukua miaka mingapi? Mpaka sasa hivi, sio?
Ndio.
Tukipata kwa toka aanze kuwa anazungumza mpaka akawa na nini anasikilika na kila kitu na mpaka watu kagundua ni miaka mingapi mpaka sasa hivi wao wamekaa, leo hii ndo wanagundua kuwa huyu haelekei katika mielekeo mizuri.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta kwa kuna siasa ambazo zinaendelea za kugawanya, lakini si yeye anayegawanya. Unaona, yeye anavutia zile block nini votes, na kila mmoja katika political ama kila mmoja ni ule mwamba ngozi uvuta
upande wake.
Upande wake. Ushafahamu
sana.
Sasa huyu bwana kuna kitu kimoja ni msema kweli kwa maneno.
Aha.
Alipozungumza kwa hii serikali ni ya nini, ni ya kampuni, Alisema urongo.
Ndio.
Tukiangalia kweli ma CS na ma PS kwa ukabila ni wangapi wako ndani na zile idara?
Hakusema uongo. Hakusema
Tena alisema kabisa ni ya kampuni ya watu wawili, mimi na rais.
Exactly. Na ukiangalia kwa hao wa nini wa upande wa mlima wako na viti vingi kushinda upande ule mwingine wa rais. Upande wa rais uko na watu wengi zaidi katika serikali.
Kweli.
Ni kweli.
Kwa hivyo sasa huyu bwana amesema urongo wapi? Ama amegawanya wapi? Ukifuata nini utaratibu, ukiangalia hizi vile zinagawanywa na zile madaraka vile ziko, utamkuta huyo mtu kweli maneno yake ni ya kweli, na ukiwa unazungumza ukweli siku zote
utachukiwa.
Utachukiwa.
Kwa hivyo kwa nini wao wajaribu kutingisha mlima, lakini mlima utazidi kuteremsha maji tu. Kwa hivyo nyinyi tutawapa maji munywe vizuri, alhamdulillah, barafu itakuwako pale pale, mlima utasimama kamili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pia tukumbuke ya kuwa huyu Rigathi Gachagua ni among leaders ambao alijaribu kusimama na watu ambao walisafa ili kubomolewa kwa manyumba.
Ndio.
Elewa, wakati ambapo kulikuwa na floods aliweza kuzungumzia.
Mafuriko.
Unajua kwani itakuwa ni kwa nini yeye anazungumzia like ni kama amesalia kuwa na Wakenya badala ya kukaa na yenyewe.
serikali Lakini wenyewe wanasema kwamba nyinyi mulidea, sasa wao leo wanasubutu. Iqra FM, hello. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salimia na wadha wangu hapo.
Nimesalimia.
Pata tu nyuma nyuma.
Ndio.
Sasa mimi ningependa kusema ndugu zangu, siasa ya Kenya mchezo wa karata.
Patapotea inaitwa.
Hiyo patapotea.
Ndio mchezo wa karata huo.
Ndio mchezo wa karata. Leo mnadanganya Rigathi Gachagua ati anaenda kuimbikiwa. Utamwimbidi amefanya makosa gani? Hakuna makosa amefanya.
Kumbuka mandugu zangu, kulikuwa na sakata ya mafuta
Ndio.
yenye ilikuwa hapa Kenya. Ikaingia siasa hivi, ati mzee anatupiga vita, hataki tufanye kazi, hiyo sakata ikaisha. Ikakuja sakata ya huyu mwanamke mwenye alikuwa hii 16 billion ile mafuta ya nini, mafuta ghafi ile.
Ndio.
Siasa hiyo ikaisha. Ikakuja hii tuseme tu hii ya ndani yenye iko saa hii. Nini mchezo ya Rigathi Gachagua umeingia hapo katikati hivyo, mkasema ni mrefu mrefu mnataka kuipita, lakini mmesahau huko nyuma kuna mambo yanaendelea huko nyuma.
Ndio.
Hata hiyo mwanzo nikienda parliament saa hii hakuna kitu itafanyiwa. Lakini sasa sisi wa Kenya ni wajinga, yaani tunaonekana sisi ni wajinga, tumesahau yale ambayo yanaendelea pale. Sasa sisi tunafuata ya Rigathi, tumesahau yale yenye yako huko nyuma, unaona? Sasa Wakenya sisi tunapenda kuchezewa akili sana. Kwa hii Kenya Wakenya wameamuka. Na wakati umeamuka tungezikamana pamoja. Tuseme kwanza kabla mwingiji yangu hii nataka kujibu saa hii. Ile maneno mengine yenye mnapeleka pale pale kwingine inaenda namna gani? Unaona? Haya, mmewafuatilia kutoka asubuhi, unaona hiyo ni mpango ya SHA. Hiyo mpango ya idea za watu hapo ndani, si ndio?
Ndio.
Hayo yote Wakenya najua waangalie. Sisi Wakenya hatupendi kuangalia kitu kama hiyo. Hiyo yenye inaleta manufaa hatupendi kuangalia. Wewe tunafuata vitu vingine hata sisi. Unajua hata sasa hivi tuseme tumeimbijiwa. Kwako ndugu yangu, amka asubuhi uende utafute chakula, kwako hakuwezi patikana chakula.
Ndio.
Lazima uende utafute ufanye nini? Uwaletee kwa nyumba. So hiyo siasa yenye mnaona inaendelea saa hii, na si siasa yenye inapeleka Kenya mahali ama nini. Hiyo tu ni ile tu mchezo yenye inachezwa hapo ili kutoa yale ambayo yanaendelea na Kenya inasonga. Miaka 5 inaweza hiyo bure, mwambiwa ati yeye kulienda hivi na hivi na hivi na hivi. Hivyo tu. My friend, hakuna kiongozi mwenye wanachukiana na kiongozi mwingine. Tukubaliane hiyo. So sisi Wakenya tukue werevu kama wanamuingizi, na pia tufuate hii mambo mengine tujue mahali yamefika.
Ndio.
So tatizo za yanatokea mengine. So Wakenya tukue werevu, na saa hii Kenya ishaamka na watu wengi washaamka saa hii. Tuache ya nini kudanganya toto hapa hii hapa na pale.
Asante sana na karibu tena. Anasema kwamba Wakenya twendeni kijumla jumla. Tusiwe tunaacha tukisonga tunaacha hii, tukisonga tunaacha. Yaani twendeni kijumla jumla, ikiwa ni kuenda hivyo twendeni na yote yale tuliowekewa.
Ati wabunge wananiuzia uoga ati watanifukuza kwa kazi. Sasa mimi nauliza wale wanapanga njama pale, rais wetu na kuomba hii serikali usiharibu.
Walifikiria Rigathi Gachagua ni flower girl, ni mtu wa kuambiwa asonga anasonga. Tunakuambia Rigathi Gachagua tukiwa Githurai, wewe ni mtoto ya Mau Mau, hapana nunua uoga.
Sauti zao hayo Bwana Gachagua na Wamuchomba. Fadilatu Sheikh Abu Muhammad hafidhakallah.
Bismillah.
Naam.
Wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwanza salamu kwenu umma kwa jumla, Wakenya wote, Waislamu na wasio Waislamu.
Mashaallah. Asante sana.
Pia tumejua maana ya Kazungu leo na maneno mimi baadaye na yeye inshallah taala.
Inshallah.
Kwa hivyo Omar Aboud, hayo naendelea ndani ya Kenya, hata naenda na kinyume ya sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Abu Muhammad. Ndio. Subhanallah.
Ndugu yangu, ajabu kama ingekuwa kila binadamu ikifanya dhambi taa hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anajipa, nani atabaki dunia hii?
Hamna.
Hakuna.
Kila binadamu pamoja hata na wanyama, fanya dhambi tu Mwenyezi Mungu akakushika, hakuna mtu abaki duniani. Sasa leo katika Kenya mtu ikifanya jambo kidogo tu wote wanapiga kelele.
Ndio.
Ajabu ndio hilo, inafaa kurekebisha, inafaa kuelekeza, inafaa kuelimisha. Hata kama nani ikikosa inafaa kuwa namna hiyo. Kila maana yake mtu basi ndio wewe sasa, dunia yote inakuwa juu yake. Na hii hata raia ya Kenya, sisi kama raia ya Kenya unachangia hili. Mtu wewe umechakua na kadi yenu umechakua, mwingine nafanya, alafu mwingine wote kuna nyama. Si maajabu hizi Omar Aboud.
Maajabu makubwa sana.
Kwa hivyo Wakenya wanaenda na kinyume na sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndo mwenye anahurumia watu, mwenye ndo mwenye kusamehe watu. Yeye hasemi ikifanya dhambi ngapi siku leo narudi kwake, unakubali. Sisi leo tunafanya hivyo, basi pengine tunafurahika, tuna nini na nini, lakini nakumbusha, dhulma ni kitu mbaya sana. Dhulma ni kitu mbaya sana. Naomba Wakenya wasidhulumiane, na mwingine kimdhulumu mwingine isishabikie, isifurahike, kwa sababu kama tudinu tudanu, kama anapotenda ndio tatendewa.
Sadaka.
Wakati ya mwanzo tuliona wa huyu rais ambaye sasa yuko kitini, tuliona je, hayo nafanyika, tutaona nini insha Allah tabia siku za mbele. Kwa hivyo tuchunge dhulma na tusisimame na wenye kudhulumu watu yule tunazuia. Ndio Al-Mustafa anamaliza na hadithi. Al-Mustafa alisema alayhi salatu wassalam, unsur akhaka zaliman au madhluman.
Allahumma salli wa sallim.
Wakasema tumejua wakati umedhulumiwa ta vipi, lakini ikiwa inadhulumu tutafanya vipi? Unasema utazuia, mwambia wacha hizi nzuri, wacha isifanye hii, hii itakurudia, hii itarudia kwa familia yako. Naomba Allah aongoze hii umma katika njia hilo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Wa alaikum
Wa alaikum salam
salam wa
salam wa
wa rahmatullah.
rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Cha kushangaza ni kuwa wengi wa hawa ambao wanajaribu kushinikiza mswada mzima wa kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua ni watu ambao wamehusishwa na ufisadi wa hali ya juu.
Mm. Ndio. Mm. Hawa wanaomtaka ala
Wengi wao. Unajua wanasema before you try and unajua kabla hujaangalia kosa ya mtu mwingine, angalia pia wewe makosa ambayo unafanya.
eh.
Kabla huja, hii inaitwa aje kwa Kiswahili? Kutoa
Mboni.
asubuhi saa zile unaamka matongo.
Oh, matongo. Eh.
Kabla hujaangalia ya mwingine, jaribu kutoa yako.
Eh. Toa yako kwanza eh.
You know?
Sababu inawezekana yale ukiona ni ya mwenzako kumbe yako wewe mwenyewe ndo wayaona.
Yeah.
Eh. Na nataka hapa kidogo nikubaliane na wewe kwa kiasi fulani, kwa sababu naona idadi kubwa ya wabunge wateule, yani wale ambao hawakuchaguliwa, wale nomination wale ama nominated, ndio wengi wa kwenye idadi hii. Manake hawa huwa sisi huwaita vichuzi hawa, vipambwadi, visapna, visapre, vituria. Ndio manake hawa ni wale Mwenyezi Mungu asema la haula haulai wala haula haulai mudhabdhabina baina dhalik. Hawa hawana chama kwa sababu wamechaguliwa na chama, kwa hivyo hawana msimamo wa mwananchi. Kwa hivyo wao chama kikisema na wao, kwa sababu wanalipa fadhila za kule kuteuliwa kule, kwa sababu hawajachaguliwa. Na ndio naona orodha wao wanaongoza hapa. Iqra FM, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Abdulrashid kutoka maeneo ya Hoteli.
Karibu sana Abdurrashid.
Ni kwa maoni yangu,
Mhm.
yule mzee watu wanamkosesha amani kwa sababu
Aha.
sio vizuri hakuna mtu asiyekosea.
Ndio.
Kitu ya kwanza, kamati ingekaishwa chini ya kurekebisha yule bwana, kumwambia kwamba hapa na hapa unaenda kinyume na ile mambo jinsi inavyokuwa.
Mhm.
Na yule bwana ni mtu mzima, angesikia angesema mimi kama nikosa nifanyeni, lakini mbinu ya kupanga jinsi ya kumuondoa pale na kumkosesha amani imekosa, kwa sababu hawajamkaisha chini.
Mhm.
Inasemekana kwamba hata mtu akikosea lazima mkae chini muelezee hapa na hapa, bwana hauendi vizuri. Sasa akiendelea kufanya yale makosa, ndio mchukue hatua nyingine, sio kuamka tu leo na kesho na kusema huyu bwana lazima tumuondoe hapo.
Mhm.
Hapo naona tafadhali hawafanyi vizuri, na ukiona wanafanya hivyo, kuna jambo kubwa sana limetokea la ufisadi, wanataka kufunua, kufunga watu akili ili wasielewe ni nini inaendelea. Mimi kwa maoni yangu ni hayo.
Ah, asante.
Shukran sana.
Ni maoni mazuri sana hayo, lakini wacha tuone wabunge nao watakuwa na yepi ya kusema. Kuna wenzetu hapa ambao wanatuma ujumbe mfupi na wao tuwapatie nafasi yao, lakini kwanza kabla ya kwenda kwenye ujumbe mfupi, Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi brother?
Safi kabisa.
Kwanza napongeza kipindi, mimi Hamdani.
Mashallah Hamdan, na sisi tunakupongeza wewe kwa kuichagua Iqra FM.
Asante kabisa. Sasa mimi kwa mada nasema
Aha.
Maneno ya naibu wa rais, unajua yeye ni second in command.
Ndio.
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 Na leo president akisafiri huwa mamlaka wanaachia nani?
Second in command.
Ni yeye, kama sasa yeye ndio yuko kitini.
Yeye ndio yuko in charge. Sawa, second in command. Na hiyo si cheo kidogo ndugu yangu, ni cheo kubwa, sio?
Sana.
Kubwa sana. Kwa hivyo lazima ukuwe makini. Mathalan katika hii masala tuone kama hii masala ile siku bwana gavana alikuwa anarekebisha hii maneno ya soko.
Aha.
Si naibu wa rais alikuja huko wakati yale matamshi aliyatamka, aliyasema kwamba nimekuja kutetea watu wangu. Sasa unaona yale matamshi vile ameongea, ndio Wakenya wengine wanajiuliza, kwani watu wa jamii yake peke yao ndio wanafanya biashara katika hiyo soko? Nataka tuone hapo kidogo, hiyo ni matamshi kidogo nzito, umeelewa? Kwa hivyo kama wewe naibu wa rais, maneno ya kuimpeach, ujue kumtoa itakuwa ngumu, na lazima kumtoa lazima ipitie pia kwa rais na ipitie kwa mahakama, na itakuwa rahisi vile watu wanasema kumtoa. Hii maneno iko siasa ndani, lakini mimi nasema hivi, kama naibu wa rais umepatiwa cheo kubwa kama hii, kuna yale matamshi kidogo anayozungumza, ndugu zangu, inaweza leta shida kwa hii nchi na inaweza choma sisi wote ambaye tuko ndani na ambaye tuko nje, umeelewa?
Ndio, Sana.
Kwa hivyo akuwe careful sana. Na leo hii maneno mimi naona ni siasa tu wameingiza tu ndani. Unajua sisi hapa hivi ndio tunapigana, lakini yale yanayofanyika huko tunaonyeshwa tu kwa maruninga. Mangapi tumekuwa tunaona saa hii wale viongozi wa upinzani walikuwa na kashifu sana serikali, lakini leo si ndio wanatetea serikali, ndugu yangu?
Ndio.
Alafu mimi na wewe ambaye tuko nje hapa tunashikana matai, tunatukanana na wale wanakunywa chai wakiwa pamoja. Kwa hivyo mimi nasema maneno ya naibu wa rais, kesho kutwa huenda ikawa mwezi ujayo, inshallah utakuta wale mabwana ambaye walikuwa wanazozana ndio wako kwa meza, wanacheka pamoja, wanakunywa chai pamoja. Sasa sisi raia wa huko sisi ndio tunabaki wajinga.
Kweli.
Salamu alaykum.
Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hatujaenda kwenye ujumbe mfupi, tusikie pia wabunge wanasemaje kuhusiana na hilo.
I will myself sign for the impeachment of Rigathi Gachagua on that basis, because he doesn't fit to be the deputy president of the country.
You have committed enough offenses, and now we have said enough is enough. We will send you home, or you resign by yourself.
Ni sauti za wabunge wale ambao wanataka kumbandua, lakini wakazi wa Nyeri nao wana yapi ya kusema.
Majina naitwa Moffat Kariuki, mfanyabiashara hapa Nyeri town na mkazi wa hapa Nyeri. Kitu ya kwanza, history ya kuimpeach deputy president, kitu ya kwanza haitubambi. Kwa nini? Juu for one, I say for the last 2 years hakuna kitu wamefanya. Totally they've done nothing. Kitu tu wamefanya tu huko Nairobi ni kupiga mdomo every now and then. Hawa waseni mdomo, hawakosi issue. Tumetoka Adani, tumetoka Kengen, sasa tuko deputy president. Kitu ya kwanza ningependa kuambia huyu Ichung'wah huyu, kindly my friend, concentrate na chenye ilikupeleka bunge. Kwa nini hapa Central na hiyo mlima unasema hiyo kitu ya kwanza ati sijui Kindiki na nini, huyo Kindiki hakuna barabara atatuletea hapa. Mimi
Wakazi wa Nyeri hawa wakiwa wanaelezea maoni yao kuhusiana na hilo. Katika ujumbe anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, napongeza kipindi, mnatufahamisha mengi sana na tunashukuru kwa hilo. Asante sana Ukhti Fatima, na sisi pia tunakupongeza wewe kwa kuweza kuichagua idhaa ya IQRAFM na kuabiri dau asubuhi hii ya leo. Mwingine anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, napongeza kipindi, nauliza kwani wabunge hawana kazi ya maana ya kufanya ni kumbandua Riggy G?
Hapo sasa.
Anasema hao wabunge hawana kazi ya kufanya ni kumbandua Riggy G. Haya, mwingine anasema Samiri wa Konza City, huku tumepata msikiti lakini hatujapata madrasa ya kujifunza dini ya Qur'ani. Tunaweza pata elimu hii ya Qur'an ya dini wapi? Haki. Sasa haya ndio yale mambo ambayo ndio tulikuwa tukiyazungumza asubuhi. Anasema wao msikiti tayari wanao, lakini pia madrasa si lazima liwe jengo. Huu msikiti inaweza kuwa madrasa. Sasa pengine Muulizie tu walimu na mambo mengineyo. Mwingine anasema hawa jamaa waache kuwa waste time na vitu hazimsaidii mwananchi, wa concentrate na service delivery to Kenyans. Hawatoweza kumng'atua Gachagua. DP pia apunguze, asema apunguze tribal. Haya, nasema DP pia na yeye apunguze tribalism. Mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kweli kosa la Gachagua ni kutoa siri za serikali na kuwaambia wananchi ukweli? Anauliza kosa lake ni hilo ndo anataka kutolewa. Haya, katika ujumbe mwingine hapa anasema naomba munitangazie hili tangazo. Wala hakuna hilo tangazo lenyewe, hata hakuna, ni message tu ya kusema waomba utangaziwe tangazo, na tangazo lenyewe pia hatukuliona. Haya, anatugongea 54 dakika huyu mwenzetu katika ujumbe wake.
Wazee, nimalize kidogo dakika moja
taratibu, bismillah.
Asante sana. Vita vya Gachagua na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi kama daktari nimetathmini, nimegundua tu kwamba kuna mmoja kidogo amekosa mishiko ya kibiashara. Unaelewa? Ni kama anaona yeye hapewi dili nyingi. Unaona? Akiangalia mambo ya Adani, ushaona?
Ndio.
Kule hajahusishwa. Juzi aliuliza akasema mimi sijui hiyo, sina habari. Unaona hiyo hata msimamizi maana anajua. Ushaelewa? So kuna mitego mingi ambayo yeye amekosa kupewa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi nimeshtushwa sana na hii story ya kwamba kama uliangalia hata jana katika runinga, yule bwana ambaye kwamba alikuwa yuko pale airport, mambo ya Adani. Wajua waziri wa transport alikuwa nani? Alikuwa Murkomen.
Murkomen, Kipchumba Murkomen.
Ndio ikatoka hiyo Adani, wakumbuka? Jana amesema viwanja vyote vya mpira hapa Kenya viko private, yaani zikodishiwa watu. Unaelewa? Yaani huko hajamaliza, huko ashakuja huko asema. Kwa hivyo hii serikali na muozo yote, kama ni impeachment wote waende nyumbani.
Adani watuhusu.
Nakwambia kama ni impeachment basi iwe ni wote, kuanzia mawaziri, manani wote nyumbani. Huwezi kuniambia tujazungumza maadani hapa, kwenye mtego huu, ampewa waziri wa mchezo asema viwanja
vibinafsishwe. Mimi niliwaambia Adani is here to stay, my friend. Tu bado zoeni tu. Kwa sababu sema Adani, sema Adani.
Adani.
Adani. Wewe sema Gautam. Gautam. Kwa sababu jina lake tu Gautam Adani. Unajua mimi mimi nitakuwa sina shida.
Gautam Adani.
Gautam. Kula pilipili, Ramla kula pilipili wewe. Maana yake my friend. Yaani Adani tunaye sana, tumzoee tu. Mwisho ni serikali pia itakuwa inaendeshwa na Adani.
Sia, hebu utoe kitabu chako. Inaweza kuwa kama tumepewa signature na Adani.
Mimi langu labda kumalizia tu. Wakati ambapo kuna mzozo kati ya mke na mume. Sisemi wao ni mke na mume, Lakini mke Ama mama na baba pale nyumbani.
Ndio. ni mfano tu. Ndio.
Kama mama ndo amefanya makosa, baba atamkosoa na amrekebishe. Atatafuta watoto kukuja kukaa na mama yao, kumwambia mama umefanya ABC.
Hiyo ni ama hilo ndio neno lake nahodha huyo mwenza ambaye ni Simba Jike Ramla Abdi, akisema kwamba kunapo yumba yumba nyumbani basi hurekebishwa na watu hawafanzi haya ambayo yanafanzwa hivi sasa yanashuhudiwa. Lakini msikilizaji, ukweli wa mambo ni kwamba ndugu zetu wa Mrima walidea, na sasa wabunge wanasema wacha tudea, wacha tuone mambo yatakuwa vipi. Neno la mtu mzima litakuja baada ya kitendo. Kutoka kwangu mtu mzima Omar Aboud, bye bye for now.
طيبة يا طيبة يا دواء